Akizungumza na wananchi pamoja na viongozi wa taasisi hiyo wakati akikabidhi msaada wa nyama uliotolewa na taasisi hiyo kwa wakazi wa Masingini kwa ajili ya sikukuu ya Eid al-Hajj, Dr. Mwinyi ambaye ni mgombea wa rais wa Zanzibar kwa tiketi ya CCM amesema endapo atakuwa rais wa Zanzibar basi ataendeleza uhusiano na taasisi hiyo katika kuinua hali za wananchi.
Kwanza niseme tu kwamba taasisi hii inatusaidia sisi, sio sisi tunasaidia wao. Wao ni watu ambao wameji organize vizuri. Mimi nawafahamu kwa miaka mingi, sio leo wala jana. Wamenisaidia sana nikiwa kama mbunge wa jimbo langu la Kwahani, wamenisaidia sana kule bara nikiwa mbunge wa Mkuranga. Kwa hivyo ni watu ambao wamejipanga vizuri na wao hawategemei msaada kutoka kwetu, kinyume chake wao wanatusaidia sisi. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba nitaendeleza uhusiano wetu baina yetu sisi na taasisi hii ili walio wengi waendelee kunufaika na misaada yao.
Mwenyekiti wa jumuiya hiyo Tanzania, Sheikh Arif Yusuf Abdulrahman amesema lengo la msaada huo ni kuwafanya watu wote hasa walio katika mazingira magumu washerehekee sikukuu kama wenzao.
Kuna watu wengi katika jamii ambao hawajiwezi, lakini vile vile kuna walemavu, vile vile kuna watoto yatima. Hao wote hao wanafurahi tukiwa tumefanya jambo kama hili. Kwa hiyo sisi taasisi yetu kwa kuliona hilo, kila mwaka tunafanya kuchinja katika maeneo tofauti tofauti. Hapa Unguja na Pemba tunachinja, lakini vile vile mikoa yote huko bara, alhamdulillah kote tumechinja.
Kwa kweli wananchi nawaambia kama leo wamemuona hapa, lakini tokeo lilikuwa sio la leo. Kila mwaka tulikuwa tunashirikiana naye pamoja kwa masuala haya, na hii ni mwendelezo tu, na nategemea hata hapo atapokuwa Mwenyezi Mungu atamjalia kumaliza akiwa rais, na hili swala ataendelea kwa sababu kalianzisha ni muda mrefu tuko naye, tunaendelea naye na swala hili.
Jumla ya ng'ombe 100, mbuzi 100 na ngamia watatu wamechinjwa kwa ajili ya sadaka kwa ajili ya sikukuu ya Eid al-Hajj.